Nikawa binadamu wa kawaida kama wao. Wakaanza vigelegele pale. Piga vigelegele sana. Lakini wao wanapiga vigelegele, mimi naumia ndugu mtangazaji, mimi naumia. Yule mtoto wa dada yangu mimi. Unafikiri kesho dada yangu mimi nitamwangaliaje usoni? Mimi nitamwangaliaje kesho dada yangu usoni mimi? Aibu gani mimi inanifika? Dada haya, dada akija kitembelea kwa wataalamu huko, akiambia mdogo wako Hadija ndio anafanya vitu kama hivi. Hivi mimi nitaishi maisha gani? Hivi kuna udugu kweli hapo utaendelea jamani?
Hapana.
Hamna ndugu utakaoendelea ndugu mtangazaji ninavyokuambia, kwa sababu kitendo nilichokifanya sio, yani kibinadamu sio kabisa. Chukulia ni mimi mwenyewe kama mzazi, mtu akija kumchukua mwanangu akamtoa kafara, mimi nitajisikiaje ndugu mtangazaji?
Da, pole sana dada Hadija. Pole pole sana.
Nimejisikia vibaya kwa sababu yule mtoto wa dadangu ndo wangu.
Pole sana, pole sana.
Ndio hivyo ndugu mtangazaji, yani nimekasa nimefanya mimi najuta hata kupitia njia za uchawi. Ningejua hata mimi singekubali.
Da. Pole sana.
Ndio hivyo mama.
Vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida leo tumemtembelea dada yetu Hadija. Tumekuja kupiga naye story bana. Huyu dada kama mnavyofahamu ni dada ambaye alikuwa na matukio mengi sana, lakini mwisho wa siku akasema mimi nimeacha uchawi, lakini pale awali alisumbua sana watu mtaani. Dada, habari ya saizi?
Safi, habari yako?
Salama tu, unaendeleaje? Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Yale matukio yetu yale matukio yetu yale bado unaendelea nayo au tayari ushayaacha kabisa?
Yale mimi nimeshaacha kitambo tu.
Eh.
Sema ndio hivyo, shombo shombo bado zipo katika kichwa changu, yani zile kumbukumbu ni kwa mambo ambayo niliyafanya. Imejaa tele mikumbukumbu kichwani.
Kwa faida ya watazamaji, leo tunataka kumbukumbu moja bana. Leo tumekuja kupiga story na wewe bana, maana tunajua uwezo ukakosa kumbukumbu. Unaweza ukatupatia bana hiyo kumbukumbu yako.
Mambo ndo yale yale tu kipindi hicho. Yaani hapa mimi nasimulia ya nyuma. Kwa sasa hivi mimi nimesha cancel hayo mambo.
Eh.
Umeona, ila ubaya nilofanya nyuma kwa kweli mwingine wa kusikitisha.
Eh.
Yaani kiubinadamu kwa kweli haiko sawa. Maana kuna tukio moja hapa nimelifanya. Yaani ndugu mtangazaji, yani mpaka leo inaniuma.
Da.
Leo inaniuma sana, kila nikikumbuka leo inaniuma sana. Tukio hilo, kuna siku mimi niliagizwa na wachawi kule wakubwa yani.
Eh.
Mimi si ndo mdogo katika wachawi wote, mimi si ndo mdogo mdogo. Kwa hiyo wakaniona mimi mara nyingi huwa wananitumiaga sana mimi kwa sababu ya labda ukiangalia udogo wangu au kwa sababu sijajua, sijui sababu ni ipi, au walikuwa wananipima wanione au ni vipi. Umeona, nilitumwa. Lakini sasa nilitumwa pale yani katika ukoo ndo hicho yani. Nilitaka kukataa kweli. Bwana mimi siwezi, sijui mbona kwa wengine unawatoa kafara, utashinda kutoa mtoto wa dada yako wewe? Kwa kweli iliniwia vigumu, lakini sasa ndo kazi na ndo nimeshaingia, nitatokaje? Kikawaida siwezi katoka. Mi kweli bwana nilikuwa na mtoto wa mamangu mkubwa, yaani ni dadangu kipenzi. Na mtoto huyo maana baada ya kutoka huyo mama mkubwa ndo naingia mama Hadija. Kwa hiyo mama mkubwa yule ana binti yake. Ana binti yake. Kwa hiyo binti yake alikuwa ni mjamzito ambaye ni dada yangu sasa muda huo. Alikuwa mjamzito. Sasa wale wakaniambia hivi, wanabidi nitoe kafara mtoto atakapozaliwa. Nikasema jamani, si bora tumpoteze hata akiwa tumboni mule mule kwa mama yake, huyo mtoto hata mama yake asipate uchungu wa kwenda kumzaa. Leo itamuuma sana afu kumchukulia mtoto wake. Tushakwambia subiri usitupangie masharti. Sisi ndo tunatoa masharti kukwambia wewe. Da. Kwa kweli niuma dada yangu, wakati mwingine mchana tunacheka na fly, lakini yani la rohoni hapa limenigana, mpaka namuonea huruma. Sasa jamani. Yaani dada mpaka ajifungue kwendo nimtafune mtoto wake au nimtoe kafara mtoto wake. Ilikuwa inaniuma. Yaani wakati mwingine mpaka nabaki namwangalia tu dada. Dada anaweza akaongea maneno akamchekesha, lakini mimi nabaki namshangaa tu hivi. Bana ananiuliza, "Hadija mbona umeganda na shangaa nini?" Niko mbali kweli, kumbe nafikiria jinsi gani ya kwenda kumuumiza dada yangu. Kumuumiza roho yake dada yangu, unaenda kumuumiza vibaya. Umeona? Basi hivyo hivyo siku zinazidi kwenda hivi na hivi. Da, siku hiyo ndo anaumwa. Yaani siku hiyo dada ndo anaumwa na mimi namwangalia, pole dada. Yaani nafanya kama namfariji lakini roho inaniuma kishenzi. Umeona? Wakampeleka mpaka hospitali. Umeona?
Hospitali, Mwenyezi Mungu amsaidia, kajifungua mtoto wa kike.
Wa kike.
Wa kike mzuri mwenye mtoto wake. Basi katika sherehe nini, katika kumtoa nini, tumeshangilia pale, unajua tumemtoa kule hospitali, tumerudi nyumbani. Tena mimi ndo wa kwanza nakwambia kwenda nani huko wapi machinjioni kwenda kumnunulia nyama supu dadangu, yani najiosha mradi nisionekane mbaya sana. Basi muda huo dada karudi nyumbani, tukampikia supu akanywa kama mzazi, hivyo hivyo. Sasa inatakiwa ni ndo siku, yani ndo usiku sasa ndo nimeitwa kule kwenye vikao vyetu. Haya Hadija, sasa kazi kwako. Dadako ndo huyo kesharudi na mtoto. Tunamtaka yule mtoto kabla kitovu akija katika kutoka katika mwili wa mtoto. Tunajua mtoto siku 3 ndo kitovu kinaondoka, huwa kinakatika, kinabaki vizuri. Kwa hiyo anasema kabla kitovu akijakatika, kwa sababu tuna mahitaji na kile kitovu na yule mtoto. Da! Kwa kweli waliniumiza nafsi. Waliniumiza sana. Dadangu mwenyewe nampenda na mtoto wake ndo mtoto wangu. Da, leo iliniuma. Mimi kama mimi kwa sababu mwenyewe nimejua nimezaa. Kwa hiyo uchungu nauelewa vizuri. Basi wakaniambia ni wewe utake usitake, unaenda kutoa kafara, nataka mtoto mchanga yule, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunataka kuvitumia. Yaani tuna umuhimu kwanza wa nywele za ule mtoto, kitovu cha ule mtoto tunakitaka. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Na damu yake pia tunaitaka. Unajua ndugu mtangazaji, nikwambie kitu. Mtu akichukua kitovu cha mtoto, mtu akichukua nywele za mtoto mchanga, mavi ya mtoto mchanga, yani kwenye uchawi, kwenye sisi wachawi ndio tunavipenda hivyo vitu, kwa sababu kitovu kama kitovu unaweza tukaenda tukamtengenezea mtu maradhi. Kitovu, umeona, kitovu kinamtengenezea mtu maradhi ya mtoto mchanga, na kichukua kitu kikikausha, tukikutaka tukikutaja jina lako katika kile kitovu, tukikipaka dawa, tukikufanyia kitovu kinavyokauka naona kauka. Nywele pia zina kazi yake. Mavi ya mtoto mchanga, machanga kabisa ya kwanza yale, naye ana kazi yake. Kwa hivyo vitu vyote ni vya muhimu. Kwani nikamchukua mtoto kafara. Basi kweli mimi wakaniandaandaa, wakuna dawa akanipa nikapaka usiku kama nilikuwa kama saa 8. Umeona? Basi nikasema, kwa hiyo akaniambia sikiliza, ukifika pale hii dawa mwagia kwenye utosi wako, ukimwagia unageuka kwa fisi. Ukishageuka kwa fisi unaingia kwenye pembe ya mlango. Ya nani ya ukuta. Ukishaingia humo ndani ndio utajua mwenyewe, tunakuachia mwenyewe unaelewa vitu vingine. Wakanielekeza hivi. Ikawa naenda ndugu mtangazaji, lakini roho inaniuma. Yule ni ndugu yangu, yule ni mwanangu. Basi nikatoka hapo mimi mpaka hapo. Kwenda hapo na bahati nzuri ilikuwa mama mtu nahisi kabisa alitoka. Kwa sababu kwa usiku ule nahisi alikuwa ameenda msala chooni au vipi. Umeona? Mimi nikapata, yani ndio hapo nikapata urahisi kabisa, nikaingia, nikajigeuza fisi hapo nje, nikaingia kwenye pembe ya nyumba, nikaingia mpaka ndani. Kuingia mpaka ndani kweli bwana, nikamkuta mtoto peke yake. Mimi kiulaini tu nikamchukua ule mtoto kwanza, nikamwagia mwagia vidawa kabisa, ambaye hata nikimfanya chochote hawezi kutoa kelele kulia. Nikamwagia vile viunga mimi, nikamkamata pap. No. Si unajua tena kifisifisi unamkamata kumkamata, ila natoka tu nakutana na mama mtu. Mama mtu akaona, akaanza kupiga kelele. Jamani mwanangu, jamani mwenzenu mwanangu mie anachukuliwa si kitu gani? Anapiga kelele, watu wakaanza kujaa, mimi tayari nyoya, yani nyoya mweupe kweupe. Watu waka, yuko wapi, yuko wapi? Wamenisaka, wakunisaka, hawakunipata. Mimi moja kwa moja mpaka kwenye mizimu. Yaani nafika tu nikakuta kumbe wazee walishajipanga, wanajua kabisa Hadija akienda lazima atakamilisha zoezi. Kwa hiyo walijipanga kabisa kunipokea kwa vigelegele. Kweli mimi nimeingia pale pa. Nilipoingia tu pale muda huo nikajibadilisha. Nikawa binadamu wa kawaida kama wao. Wakaanza vigelegele pale. Piga vigelegele sana. Lakini wao wanapiga vigelegele, mimi naumia ndugu mtangazaji, mimi naumia. Yule mtoto wa dada yangu mimi. Unafikiri kesho dada yangu mimi nitamwangaliaje usoni? Mimi nitamwangaliaje kesho dada yangu usoni mimi? Aibu gani mimi inanifika?
Dada haya, dada akija akitembelea kwa wataalamu huko, akiambia mdogo wako Hadija ndio alofanya vitu kama hivi. Hivi mimi nitaishi maisha gani? Hivi kuna udugu kweli hapo utaendelea jamani?
Hapana.
Hamna ndugu utakaoendelea, ndugu mtangazaji, ninavyokuambia, kwa sababu kitendo nilichokifanya sio, yaani kibinadamu sio kabisa. Chukulia ni mimi mwenyewe kama mzazi, mtu akija kumchukua mwanangu akamtoa kafara, mimi nitajisikiaje ndugu mtangazaji?
Da, pole sana dada Hadija. Pole pole sana.
Nimejisikia vibaya kwa sababu yule mtoto wa dadangu ndo wangu.
Pole sana, pole sana.
Ndio hivyo ndugu mtangazaji, yani nimekasa nimefanya mimi najuta hata kupitia njia za uchawi. Ningejua hata mimi singekubali.
Da, pole sana.
Ndio hivyo mama Hadija ni mimi ameniponza kweli, ni kuniingiza katika hayo mambo. Ndio hivyo ndugu mtangazaji, yani mkasa ndio umenikuta mimi.
Da, aisee, labda nikukatishe kidogo. Wakati huo wewe umenyakua mtoto na umeenda naye, na ulikuwa pale awali ulikuwa ni rafiki sana wa karibu na huyo dada yako. Je, dada yako hakushuku kwamba Hadija yuko wapi, mbona haonekani maeneo haya?
Hakuweza kunishuku kwa sababu si hayo mambo mnafanya nafanyika usiku na asubuhi kulipokucha ikawa kama kuna msiba na mimi mwenyewe nikashiriki.
Mm.
Dada imekuwaje? Kwani imekuwaje? Aina akasema mwani mnani kapotea mtoto wako, lakini wewe Hadija sinasikia mtaalamu, hebu tufuatilie ile swala. Sasa mimi hapa najiuliza nitaanzaje kufuatilia hilo swala? Nifuatilie kiunafiki au nini?
Hakushangaa kuona anapiga kelele na wanaibuka majirani wakati alijua kuwa rafiki yake wa karibu ni wewe, au hilo yeye hakulishtukia wala?
Hilo yeye hakuwahi kushtuka. Sasa ndo kanipa kazi.
Mm.
Sasa sijui alinishtukia au vipi. Kwa sababu haiwezekani, mbona kumlenga mama Hadija? Akuwalenga watu wengine, kaja kumlenga mimi Hadija, ya kwamba Hadija we si mtaalamu mdogo wangu. Basi nisaidie, basi tufanye mpango, hata unipeleke sehemu yote tukajue nini kimefanyika juu ya mtoto.
Mm. Mm.
Ndio hivyo amenilenga mimi. Sasa mimi nafikiri mimi hapa jamani, ndugu watazamaji, mimi hapa nitafanya nitamsaidia nini huyu mama na kati mimi mwenyewe ndo nimefanya mambo kama haya. Nikienda kuhangaika huko huko na huko sitaonekana mimi mwenyewe jamani.
Mm. Na baada ya pale ile tukio kutokea, kuna taratibu zozote alizifanya labda za kimila ili kujua kwamba chanzo cha hili tatizo ni nini?
Unajua nikwambie ndugu mtangazaji, sio kila koo mnakuwa wote mnapenda hayo mambo.
Mm.
Wenzangu wale walijitenga nayo mambo. Yaani hawakuwa kabisa pamoja na sisi, labda sijui mizimu, sijui nini, amna.
Mm. Mm.
Umeona ehe. Na ndio maana nikawa wepesi kuwapata.
Mm.
Lakini mbona siku walinipa masharti mama yangu, baba yangu, umeona? Labda niwatoe hawa. Lakini sasa nikiangalia baba na mama tupo wote katika kule mizimu haiwezekani. Kwa hiyo nikaangalia sehemu nyepesi.
Mm.
Wakaniambia bwana kule ndo sehemu nyepesi. Wao hawana lolote, wapo hapo tu, hawana lolote, wanarujua ni mbumbumbu, hamna kitu.
Mm.
Kwa hiyo ni wepesi kuja kuwatoa na hawataweza kukushtukia. Na ndio maana nikafanya hivi.
Mm.
Na hakuweza kweli dada mimi kunishtukia. Alijua tu mauzauza, kwa sababu unajua mauzauza kila siku yanatokea. Kwenye maredio tunasikia watu wanapotea, watoto wanaibiwa, umeona. Kwa hiyo dada moja kwa moja aliwaza tu utakuwa mtu kaja kamuiba mwanangu, wala sio kiuchawi, labda kuna sehemu kampeleka.
Mm. Mm.
Sasa hivi si watoto wengi wanapotea.
Tunajua wewe na mama yako mlikuwa washirikina, na katika hilo tukio wewe umesema kuwa yani ilikubidi tu ufanye, mwenyewe hakupenda. Mama yako vipi, alikushauri kitu chochote juu ya kutekeleza hilo jambo, au yeye alikaa pembeni kabisa akabaki kuangalia unavyofanya?
Sasa mama akishakuwa kule, ina maana tena mambo ya kule ni ya kule, mama lazima akubali tu.
Mm.
Yaani asikubali akubali, lakini lazima iwe hivyo kwa sababu yupo katika chini ya wazee kule. Atakataa yeye ataweza, yeye kama yeye peke yake. Yaani katika kula moja tu ndio ikatae, zote ni ndio. Moja ni no, itapita hiyo moja?
Mm.
Moja haiwezi kupita.
Mm.
Zile za ndio ndo zitakazopita.
Okay, swala la kizushi. Dada Hadija, kwenu umezaliwa wewe peke yako. Ina maana kwamba mngekuwa mmezaliwa wawili mpaka leo ungekuwa umeshamtoa mwenzio?
Kwa kweli sidhani, ila kama ingehitajika ingebidi iwe hivyo.
Ungemtoa.
Au mwenzangu angekuwa mchawi angenitoa mimi, sijui.
Mm.
Na bahati nzuri Mungu naye kaona hii mienendo tunaoenda naye sio mizuri, bora ni mama Hadija nimpe yai moja ni hilo hilo basi. Aliangalia kama jicho.
Da, ebana mtazamaji, huyu ni dada Hadija na matukio yake. Bado tutaendelea kupiga naye story. Ana matukio mengi sana, lakini mara mwisho alituhakikishia kuwa ameachana na habari ya uchawi. Endeleeni kumwombea bana. Dada Hadija, waage watazamaji wako.
Jamani ndo kama hivyo, endeleeni kuniombea. Natamani kweli niuache, lakini sasa hivi siutumii vibaya jamani.
Mimi sasa hivi nautumia vizuri, nasaidia watu, simlogi mtu. Haya matukio unasimulia sio ya sasa, ni ya kitambo tu na yalishapita, yani kama kumbukumbu tu. Binadamu yote lazima ukae wakati mwingine mambo ya nyuma lazima uyawaze, uyafikirie, uyazungumzie. Lakini si kwa sasa hivi. Sasa hivi mimi niko vizuri, ila nahitaji sana kutoa, kuacha uchawi, lakini sijapata bado atakayeweza kunitoa mimi uchawi. Bado sijapata.
Bana, endeleeni kumwombea dada yetu Hadija, panapo majaliwa tutapiga naye tena story. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.